Yaani maundu meũvĩndũka.
Mambo yanaweza ikageuka.
Maundu nĩ meũthi ũvĩndũka.
Yale maisha uliishi yanaweza kageuka, uanze mwanzo mpya, kwa sababu Bwana anasema katika Yeremia 29 kuanzia mstari wa 11.
Maundu maisha lona no matonya ũvĩndũka. Wambĩĩe ĩvinda yeũ. Ngai asya atĩ Yeremia 26 mũstari wa 11. Vingua Biblia, mtoto, vingua Biblia.
Haleluya! Hiyo Biblia iko wapi?
Na we sisi kindu isu nesa twendete kuthi.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu atukuzwe.
Yesu ata
Yaani mambo yanaweza kubadilika kwa sababu Bwana ananena pamoja na watu wake katika Yeremia 29 mstari wa 11 anasemaje?
nĩ matonya ũvĩndũka. Nũndũ Mwĩai pamwe na andũ make. Yeremia 26. Ehe.
Roho Bwana, nipe habari ya Yesu.
Wacha nikwende pale. Yeremia 26.
29 Ndio.
Yeremia 29. Ndio hapo ninaenda.
Haleluya, amen.
Haleluya. Nitafuta Yeremia. Mtu wa nane.
Yale ngokoni yale twetela ngokoni. Oh,
Tuko sawa, tuko sawa.
Amen.
Yeremia 29.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ataiwe.
Yaani Bwana anasema ya kwamba katika Yeremia 29 mstari wa 11 anasemaje?
Mwĩai asya atĩ ya kwamba Yeremia 29 11 asya atĩ, maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyowapangia.
Maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo nayokuwazia,
Ninawapangieni ni mambo na mema na si mabaya,
ninawazia mazuri na si mabaya, ili mpate tumaini ya baadaye.
ili mpate kuwa na tumaini la baadaye. Hapo ndipo mtakaponiita na kuniomba.
Yaani Bwana anasema, yaani mambo yanaweza yakabadilika.
Mwe asiati maundu matono winduka nĩmaũvoisye mũno matono windũa
Wamekuzima sana, lakini anaweza yageuza, kwa sababu alikutakia mabaya.
nũndũ maũsũanĩe mathũku.
Lakini Yesu anasema ya kwamba lazima ukaishi milele, lazima ukaendelea na kuishi.
Nake Yesu asiati tini lazima no wende na kwikala.
Haleluya!
Haleluya.
Wamekupangia maisha mafupi, yaani wakutese, wakufungie mambo yako, lakini Yesu anasema ya kwamba ni wao walipanga, sio yeye alipanga.
Maũvangie maisha makuvi, maũthĩnie, maũvĩvĩsye maũndũ maku. Ĩndĩ Yesu asiati asu nĩmo mavangie, tiwe wavangie, andũ nĩmapangie, lakini Yesu asiati
Ni watu walipanga, lakini sio Jehova alipanga. Sio yeye amepanga, yaani ni watu wamekupangia.
tiwe wavangĩte asu maũndũ, andũ nĩmo maũvangĩie.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu atawe
Yaani wamekamata anga yako, yaani kukaa hapa ni shida, hawataki ukijenga hapa, ni kana kwamba mchanga ni yao.
makwatanga yaku kwikala vanĩthĩna maendo yakava kana mũthanga mona kowo yeye atutumie twikala vala tukwenda
Naye Bwana alitutuma duniani tukae mahali tunataka. Nani alisema tutajenga?
ulona kindu yakano.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu atukuzwe.
Yesu ataiwe.
Yaani vitu vichenjanga, mambo hubadilika.
Maundu mavinduka, maundu mavinduka.
Nani alisema ya kwamba watu ambao ni wa Mungu waendelee kufuatwa na wachawi?
Maisha ati andu ala ma Ngai matiwe ni aoi.
Haleluya!
Oh.
Yaani tukikaa vizuri kwao ni shida.
Yani twikala nesa kuona,
Yaani tunasumbuliwa mpaka na wale wa ndani, tunasumbuliwa mpaka na wale tumezaliwa pamoja.
yani twithinyo mpaka na tusiani ana ala tusiani ni no tuthini
Yaani wale wamezaliwa pamoja na mama zetu, wale ambao wamezaliwa pamoja na mama zetu ambao tunawaita maandi, hata wao wanatusumbua mpaka lini?
ana alama ala masietu na inya maitu ala tumeta amwe onamo ni meũtũthĩnia mpaka indi.
Haleluya!
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ataiwe.
Enough is enough.
Inivikie mwisho, inivikie mwisho, inivikie mwisho mwana asa.
Imetosha, imetosha mahangaiko. Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu atukuzwe.
Yesu ataiwe.
Nipatie sura 30 ya Yeremia.
Yeremia 30.
Haleluya! Enough is enough.
Nevanishe bawikie moja.
Haleluya! Bwana anasema Yeremia 30, nipe 18 hadi 22.
We yasiate Yeremia 30
Nipe 18 peke yake, atawachana hizo zingine.
18 nasema Mwenyezi Mungu asema hivi, nitalirudisha tena nafaka za maskani ya Yakobo
18 asemaje? Hivi Mwenyezi Mungu anasema ndiyo, nitarudisha tena baraka za maskani ya Yakobo
na kuyaona huruma makao yake, kuyaonea huruma makao.
na kwenye huruma makao yake.
Ni mji utajengwa upya juu ya magofu yake,
Mji utajengwa tena upya katika hiyo kilenda ambayo mliharibu.
na ikulu ya mfalme itasimama pale ilipokuwa.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ataiwe.
Yesu anasema ya kwamba nitaendea watu wangu, umewatesa kutosha, na sitavumilia tena, nitawaendea.
Yesu asiati ningulatiando mako mathini cia mabika mwisho nyamwisaingi ningumalatia
Mliwaambia muendelei, lakini wataendelea.
munameye matiendea lakini mekwendea.
Haleluya!
Shida ni nini?
Andu thina ni mwao.
Sio wewe ulinileta duniani na hutaki nikisonga.
Ina mwatwetie ku. Muyenda ndiendeea.
Nani aliyesema?
Mulo naisie.
Yesu anasema ninaendea watu wangu kwa sababu imetosha.
Yesu asiati. Ningulatia andu makwa. Nundu nivavikie mwiso.
Haleluya!
Haleluya.
Ninaendea watu wangu niwaokoe mikononi ya watu wabaya, kwa sababu imetosha.
Nilatia andu makwa. Ni mote. Nundu vavikie mwiso.
Sitangoja iendelee zaidi ya hapo, na ndio maana tuko hapa, ndio maana tumekuja tuende watu wa Mungu, tuwape amani ya maisha yao.
Etela mathina mbeba. Ndio Nundu itokie. Tulatia andu ma Ngai. Makwate maisha lamo.
Haleluya!
Haleluya.
Yaani waliona ukijenga wakaanza matatizo, yaani wanasumbuka akili, wanasumbuka akili bure.
Yani manoni wanga mame. Mathini kakili. Nikete bio.
Nataka niseme kitu kimoja, wakati wa Bwana ni sasa.
Nenda watakendo kema. Vinda yanga ini yoye.
Kile walichopanga kikawakula wenyewe.
Kila maneki. Kila mwene.
Yesu amesema ninaendea watu wangu.
Yesu asiati. Ninalatia andu makwa.
Haleluya!
Uwemba wemwe na kuna huko ne moko.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwani hoja kujua na Bwana, haijalishi umetoka wapi, hata kama ni jirani wa hii boma, Yesu atakuendea leo.
Kono neza wanenga Bayo makanya umete ba. Anaona we mutoi wa Yesu kukuete ba.
Bwana atakushughulikia leo, kwa sababu kwa nafasi nzuri ya kugeuziwa maisha yako.
Leo no kuone kyo Uno we na bahati zio. Kupendwa maisha mako.
Hatukuzaliwa tukae na maisha, hatukuzaliwa tuishi katika hali ya mahangaiko.
Twinasia wapenda thenani. Twinasia twika thenani.
Hapana.
Aye.
Yesu alituambia, Yesu alisema ya kwamba nawazia mazuri, sio mambo ya mateso, lakini ni ya kufanikiwa.
Ye eh? Yesu anatu. Uswania maundu maseo. Ti maundu ma mathina. Maundu ma kutheka.
Hii mateso ambayo uko nayo, ninasema inaweza ikafika mwisho.
Mathina twina mo. Naivike mwi.
Kile kitu tu unahitaji ni moja, ujiunganishe na huyo Bwana.
Ilo kwenda. Wikwa neno Ngai.
Haleluya!
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ataiwe.
Inashangaza.
Ndio usenya.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Be usenya. I wonder.
Unajua watu wa Mungu, nitafutie kitabu ya Kumbukumbu la Torati hapo, kwa sababu nataka kumalizia kitu.
Deuteronomy.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ataiwe.
Nilikuwa dakika 15 karibu kuisha.
Nataka isi kidogo.
Nitafutie kitabu cha Deuteronomy 31 mstari wa 8 peke yake.
Eh. Eh.
Haleluya. Unapoanza kukimbizana watu wa Mungu,
Ila wamio sema na mangai.
haleluya, kama uko na bidii ukimbizana watu,
Haleluya. Ila wale na sema na
yule mtu ametanishwa na Bwana, muongopee sana, muongopee sana.
Mundu leo ni wanangai. Mu eh? Mukie muno. Mukie muno.
Haleluya.
Ndolo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ataiwe.
Nisomee mstari la Torati 31 mstari wa 8.
Kumbukumbu 31 mstari wa 8 inasema Mwenyezi Mungu ndiye atayawaongoza.
Ndiyo, Mwenyezi Mungu ndiye atakayeongoza watu wake na atakuwa pamoja na watu wake,
Yeye atakuwa pamoja nanyi. Yeye hataacha kuwasaidia na kuwatunza.
hatawacha kuwasaidia watu wake.
Hivyo
Bwana Yesu anasifiwe.
msiogope wala msifadhaike.
Kwa hivyo msiogope wala msifadhaike.
Mwikake na mwikema Bwana Yesu asiati yena ando makwa tukanda na shaba
Yaani Yesu anasema mimi na watu wangu tutatembea bamba tu bamba, nawe uko na bidii mchawi kwa kuziba mtu wa Mungu, hili jambo utaweza, kwa sababu Bwana anatembea na wao.
wewe na bidii moi yokosi ando mangai unotonya Mungu yakatembea namo nenda kunenga onyo ekana ando mangai noko ni Yesu moko na haleluya.
Na mimi nataka kupatia onyo, wachana na watu wa Mungu. Haleluya, imefika mwisho,
Nibikie mwiso. Akana nana bikie mwiso.
imefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ataiwe.
Haleluya, imefika mwisho.
Haleluya. Bikie mwiso.
Nataka hapa Mungu aweze kudhihirika kwa jambo fulani, kwa sababu imetosha.
Nenda naionekane baba nundu babikie mwiso.
Yaani mchanga umeharibu, usizae matunda.
Yani muthanga ni mwanangi wikasema nundu ndese muthango yani ni muthanga museo wina syindu nzeo syindu sya usovya maisha lakini muthanga ni mwanange wisyainga.
Na vile niliangalia mchanga nikapata ni mchanga mzuri ambao uko na vitu vizuri, vitu vya kutengeneza maisha, lakini mchanga imeharibiwa, ati inazaa mapoza. Lakini Yesu anasema ole wako wewe.
Indi Yesu asiati bandu bakuwe.
Haleluya.
Haleluya.
Nipatie kitabu ya Isaya 33, nipe mstari wa kwanza.
Isaya 23 mstari wa 33, 33.
33 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ataiwe.
Yaani 33 Isaya mstari wa kwanza.
Eh? 33, 33. Isaya 33.
Haleluya.
Nataka kumaliza na mstari, nataka kuingia katika mstari.
Enda mina mustari. Ehe.
Niambie mchawi wa mtu kitu moja. Haijalishi unajua nini, uko na siri gani ya kuzimu.
Iyo maka wisi chona wisi hata we.
Yaani haijalishi, yaani ni uchawi ya kurithi,
Ayo maka. Ni woi wa utiwe
yaani ulirithia kwa nyanya yako ama ni kwa mama yako, kwa baba yako.
watiwe nusu wakue kana no nyakue kana ni thakue.
Haijalishi ama ulienda kununua ama ni majini unatesa watu nayo, lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Iyo maka na walailie kiti kana imajini uthinyana nendo kindu kimwe asiati ole wako ewe mwangamizi
Hivi ndivyo Roho wa Mungu anasema. Ndio, ole wako wewe unayeangamiza wengine,
unayeangamiza bila wewe kuangamizwa.
ambao unaona unaangamiza lakini hawaangamizwi.
Ole wako wewe mwenye mtenda ila
Ole wako wewe ambao unatendea wengine kwa kusudi,
ambaye hakuna aliyekutendea hila.
na hakuna mwenye amekuendea kwa kusudi ya akili yake, lakini utakapomaliza kuroga watu wengine, nawe utaangamizwa na Bwana.
Utakapokwisha kuangamiza wewe utaangamizwa. Utakapomaliza kuwatendea watu hila,
Utakapomaliza kuwatendea jama, nawe utatendewa hiyo jama pia.
wewe utatendewa hila. Haleluya, haleluya.
Pigie Yesu kelele nzuri.
Kunia Yesu moko na kelele.
Haleluya.
Haleluya.
No wewe amwe ukitiwa ni Yehova.
Mtu anapiganiwa na Mungu.
Yani no wewe amwe ukitanoa ni Ngai.
Unaweza ukipiganiwa na Mungu.
Emwe Yesu asiate wone kwako wananga na ndosa kwanangwa.
Mungu anasema ole wako nayeangamiza na utaangamizwa.
Yesu akwiyate wona mandiye kwa wando endo kamowe vyo wamina mowe nakukanangwa.
Yesu anakuambia umejua kuroga watu, enda kuroga kabisa. Ukimaliza kuroga nao utarogwa na tukio kuonaku.
Haleluya. Leo kubitha lawonie moka batia andu masesese andu ala meva metha mosembea
Ya. Wale watu wako hapa si watu wa kukimbia.
etha manie kwoa ndukatothiuka nyomba usembete nikwekala nthi obuwe, lakini uma vanda nyomba kwako enda wakunikila kala kalondo wethonga ndukatukulie.
Kama walishazoea kuoa, usizunguka nyumba ukikimbia. Umemozeka tu hapo. Ukitoka bonde kwako, nenda kaangalia ile chondo, usipanguka tulize.
Haleluya.
Haleluya.
Wetha wamanye ukua syindu nthuku ukaungamia maisha mandu usona ti thina tivana kwetha wiva na tuina wia nenda kutangasia etha wi vanduni va ndukata usemba, etha niwisino kua ndumba ndukatata usemba.
Umezoea kubeba vitu mbaya, ukangamiza maisha ya watu. Haya sio shida. Tuko hapa na wewe, hatuna woga. Nataka nikwambie, kama uko hapa usikimbie. Kama unabeba nyumba usikimbie.
Haleluya.
Haleluya.
Etela tumine kithaitho, twamina kithaitho etha wina mabui manene enda wakunikile kalondo, enda ukakwate ndono, enda wakunikile mbiso palone kibisa angania iye mwitu angania ati nikenda likatwawe palone kinomba angania nikenda lika enda wakunikile wonekane si mundu imantha nayo.
Ngoja tumalize ibada. Tukimaliza ibada, kama uko na enda kaangalia tena, enda kaangalia ukajishikilia shida, enda kaangalia nyumba. Uliweka picha ya mtu fulani, uliweka msichana fulani, ndiposa asioleke. Maana unaweka nyumba ya mtu ili isijengwe nje. Enda kaangalia, ndio ujue, utajua ujue.
Haleluya.
Haleluya.
Tisabi anga wese kuoa.
Tunaabudu Mungu anayejua kuroga.
Yaani mchawi unakuja na urogi wako, hiyo yako tunaharibu na tunakuroga.
Tuyosa wapo na tuyukuoa.
Haleluya.
Ha
Yaani wamanyupla, yaani unajua majirani wako hapa.
eh? Ni wese atui makuko metawo.
Haleluya.
Haleluya.
Wote si wa kanisa.
On the team makanisa.
Wote si wale ambao wanakutakia mazuri.
On the tele makwenda Maandiko masi.
Lakini maandiko yanasema ole wako wewe ambao unaharibu na hujawahi haribiwa.
Bandu wako. Ulokwana Bwana bandu bakuwe ukwana
Ole wako wewe ambaye unapanga njama na hujawahi pangiwa.
ndwa bange
Wewe endelea na kuroga, endelea kuangamiza watu, endelea kufunga maisha yao, lakini baada ya hiyo Yesu naye atakufunga milele.
na kuoa na kwananga na kwa maisha mama tina wabau Yesu akakuomba tena tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nafurahia kwa sababu yani baba yetu ako hapa.
Nitana kwenda leo itwe ba Yesu ataiwe.
Bwana Yesu atukuzwe. Ninafurahia kwa sababu baba yetu ako hapa.
Nitana kwenda
Ekwa maandiko masiate wone kwakwe mwana ngiwananga na ndwesa kwanangwa.
maandiko inasema wale wako na wewe yameharibiwa.
Yesu asiate niwesi andu make pamwe na matulitie manwa.
Yesu anasema anajua watu wake hapo mliopandisha amekuja kuwateremsha.
Haleluya.
Amen.
Mova mpaka mawia mamoko mando.
Yaani mnafunga mpaka kazi za mikono ya watu.
Haleluya. Yaani uketha mundu uyu nasoweze kindu lakini la mjunda soweze kimwe.
Wewe mtu alikuwa anatengeneza kila kinaweza kutengeneza.
Yaani anewe lakini chini.
Yaani lakini
Yaani anene we lakini ambeli ya kithekani.
alikuwa na kazi lakini imeingia kwa msitu.
Yaani unapata, yani haiokoti kitu, haileti kitu kwa maisha yake.
Hakuna kitu inapatikana. Yaani tena matunda.
Haleluya.
Amen.
Yaani anakaa maisha kung'ang'ana.
Yaani ayekala maisha mathina.
Yaani ni kwa sababu uliona tu ameanza mipango, lakini Yesu anasema ya kwamba wewe ni sawa, kwa sababu ulijaribu kufunga, lakini nimekujia watu wangu ni watoe kwa hizo vifungo.
Nundu muno mwambie mama. Ende Yesu asiati we ni sawa. Nundu nutatie shetani nimauye busio bwana Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ataiwe. Piga Yesu makofi mazuri.
Haleluya.